Watu we, watu wende we, watu kwa moja, kwa moja wetu.
Kuwa na ratiba ya kufanya mazoezi kwa kawaida kunaweza kunufaisha zaidi kuliko dawa yoyote iliyopo au itakayovumbuliwa wakati ujao. Maneno hayo yaliandikwa mwaka wa 1982 na mwanafizikia na mwandishi Dr. Walter Bortz wa pili, mkufunzi wa dawa wa chuo kikuu cha Stanford huko California, Marekani. Maneno hayo yanaonyesha umuhimu wa mazoezi katika afya zetu. Hadija Saidi, mwanakikundi wa kikundi cha mazoezi cha Usiwaze kilichopo Chumbuni, mkoa wa Mjini Magharibi, Zanzibar.
Niko katika kikundi chetu hichi cha mazoezi leo ni miaka 5. Nimenufaika na mengi. Kwanza mwili wangu umepata kuchangamka, alafu Mwenyezi Mungu kanijalia na nguvu tangu kuanza mazoezi, usipati homa zile za mara kwa mara. Tunafanya mazoezi ya kukimbia, tunafanya mazoezi ya viungo, na pwani tunakwenda na uwanjani kwetu hapa tunakaa, tunafanya mazoezi. Tunakuwa niko very very simple kwa kazi zangu. Ushafahamu.
Hakika kila atakayeamua kwa dhati kufanya mazoezi faida zipo dhahiri kabisa. Lakini je, kwenye hivyo vikundi vya mazoezi almaarufu jogging club zina ziada gani tofauti na mazoezi? Omari Haji Mkanga, kiongozi wa kikundi cha mazoezi cha Usiwaze.
Tunakuwa tuna taasisi yetu hapa, tunakuwa tunasaidia damu, tunaungana. Wakija wale watoa damu kuhitaji damu, tunakuwa tunachaguana ambao wanastahili kutoa ile damu, na sisi tunakuwa tunachangia. Na pia vile vile ikitokezea kuna mtu anaumwa labda au kuna mtu kaoa, tunakuwa tunashirikiana na kumsaidia.
Ikiwa jogging club hizi zimeamua pia kufanya kazi za kijamii, bila shaka si kila mtu anaweza kuingia tu kwenye kikundi husika. Vigezo ni vipi?
Kwa jina anaitwa Salim Mamadi Ali, mimi ni kocha mkufunzi wa kikundi cha Usiwaze hichi kile Chumbuni, au wenyewe wanaita kwa jina maarufu Avenger. Sifa ya kwanza kujua umuhimu wa mazoezi katika vikundi. Unapojiunga kuna mambo tele ambayo yanakuwa yanafanyika, au unapata darasa fulani. Mazoezi si uhuni. Kama ni uhuni, usije ufanye uhuni katika mazoezi, uhuni unafanyia hata kwa nje, si lazima katika mazoezi.
Iko methali moja ya Kiingereza inayosema an idle brain is a workshop of a devil, yaani akili isiyo na cha kufanya ni karakana ya shetani. Na akili hii huwa ni mbaya zaidi ikiwa ni ya kijana. Hiyo ni kwa sababu akili hiyo huwa na mawazo hatarishi sio tu kwa kijana, lakini hata kwa jamii husika. Hivyo ni muhimu kwa akili ya kijana kuwa na kitu cha kufanya.
Mazoezi yanaunga udugu, yanaunga ujamaa na urafiki pia. Inasaidia kijana kutoshiriki katika masuala ya anasa labda na mambo mengine, madawa ya kulevya na nini, inakuwa inamweka karibu na kujitenga na mambo kama yale pale. Na pia vikundi vimeongezeka kwa sababu maradhi mengi sasa hivi. Kila mtu anapokuwa anakwenda katika hospitali, tunakuwa tunashauriwa tujiunge katika vikundi ili kufanya mazoezi kupunguza maradhi.
Chapa mwendo we, chapa mwendo we, chapa mwendo we, chapa mwendo.